Si mwingine Mr. Bonventure hapa. Bongo mpaka Kisumu, Naivasha, Nairobi, Mombasa, kila kitu guda guda, na muda umefika sasa yo, si mwingine Mr. Bonventure toka Bongo mpaka Kisumu,
Yes sir. Bwana kama kawaida ni kama kawazi ni kama dawazi.
kutuma posa kwa
Ai, kupitia darani kamili ni The Prime Studio, basi tunazidi kusonga mbele.
waipata
Ai, tunazidi kusababisha na mambo yanazidi kuwa ni hatari. Kwa mara nyingine tena basi tuko tunaikamata hii hapa hiyo kweli kabisa wanaita The Blade Attacking.
nani ameflash
Kama kawaida, kama kawas, kama dawas. Baada ya kuweza kuitangaza tangia muda mrefu sana na watu kuiulizia sana, hatimaye Perfect DJs zinadondoka ndani ya kichwa chako nikiwa na moto mwingine huu hapa, moto ukweli. Moto ni hatari kweli kweli, na mambo yanazidi kuwa ni shida.
zao zinapimwa na fikra zao.
Bwana, tunataka kuweza kuona nini kinachokuja kufuata, nini kinachokuja kuendelea mpaka kieleweke babake, tuweze kujua nini kinachokuja kufuata, na mambo yanazidi kuwa ni hivyo, mambo yanazidi kuwa ni hatari. Hii hapa hiyo kweli kabisa. Wanaita Blade Silencer. Na mambo yanazidi kuwa ni hivi, mambo yanazidi kuwa ni hatari. Episode ya kwanza tunakwenda kuianza kama hivi. Mambo yanazidi kuwa ni hatari, mambo yanazidi kuwa ni shida kwa 0673 114 323. Perfect DJs versus the King, that is legendary of the world. Sauti ya pesa mwenye sura ya kifalme nazidi kunguruma na mambo yanazidi kuwa ni kama hivi, mambo yanazidi kuwa ni hatari. Bila kuchelewa basi acha nianze kama hivi. Episode nzuri, episode ya kwanza ya Blade Attacking kama hivi. E bwana wa ni moto mwingine huwa hapa ndani ya mwaka 2019 wanaita Blade Attacking. Baada ya kuweza kumaliza kazi nzuri kibao, basi nyingine hii hapa tunakuja kuitazama nini kinachokuja kuendelea. Wanaita Blade Attacking. Na hii ni episode nzuri, episode ya kwanza. Tunakwenda kuianza kama hivi. Blade Attacking, episode nzuri ya kwanza tunaianza katika hili eneo. Tunakuja kwanza, tunaanza ndani ya taifa la China. Inaonekana hapa kuna kikosi fulani kipo katika hili eneo.
恐怖活动
Anasema nisikilize.
已成为全市
Kiukweli taifa la China lina wanasema liko na jeshi imara.
机关
Tukizungumzia jeshi imara, maana yake kwamba wanajeshi wake wako ni watu ambao wako wanajelewa. Na kila pindi wanapojaribu kuweza kupewa mission, jeshi hili limejaribu kuweza kufanya kazi kwa umuhimu bila kuweza kuogopa kitu chochote kile. Maana yake kwamba wako tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanailinda nchi yao.
发出
Lakini tatizo ambalo liko kwa hawa wanajeshi kwamba kila mtu ako na akili yake.
其贩卖案件
Kuna askari ambao ukitazama vizuri hawana akili nzuri, yani ni machizi.
发生，武警部
Lakini hao ni watu ambao wanategemewa ndani ya taifa hili.
武器的人
Na kiongozi wao ni mtu ambaye hana akili kabisa. Naye anamuita Liu Fang, ambaye baba yake ni general, yani baba yake mzazi ni general na baba yake mdogo ni general. Kwa hiyo leo hii hapa inaonekana kuna mission maalum watu wanakwenda kwa sababu ya kuweza kuifanya. Episode ya kwanza tunakuja kuianza hapa. Ambaye nisikilize.
不要
Hivyo umeolewa?
什么意思？
Ambaye sijaolewa.
千万不要设计。
Hapo sikilize, hii haya ni masuala ya kazi. Hayo mengine ambayo unaulizia nafikiri haya sio muhimu kwa sasa hivi.
我们都得去送死的。
如果容器泄漏，RCF 9病毒会通 过
Sasa wewe unachokasirika ni kitu gani? Ambaye nisikilize.
在10秒内扩散
Nafikiri utapenda kumaliza kazi alafu ukaja tena nitakuja kukupa jibu kwamba mimi nimeolewa au sijaolewa.
只不堪10克 RCF，当场死亡人数将在300人以上，还不包括
Mmoja fanya kwamba ni chizi wewe. Naona utakuwa umeweza kunielewa vizuri, si ndio?
对，所以千万不要设计装有病毒的容器。
叶生，我想问一下，我的狗能不能用我打疫苗啊？
它不需要。
为嘛不需要？
Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuja kwa sababu ya kuweza kuchomwa sindano, na sijajua hizi ni sindano za nini.
针对人。
Lakini kila mmoja hapo anachomwa sindano na kuna kazi ambayo inabidi uweze kwenda kuifanya. Hiki ni kikosi maalum wanakiita Black Wolf. Yaani maana yake kwamba ni mbwa mweusi au kwamba ni mbwa mwitu mweusi.
Na general ambaye anaongoza leo, wanasema kikosi cha leo ni mkali ambaye wanamuita General Lee.
班长，
Akiwa yuko na askari polisi mmoja hivi,
猎豹突击队，你该听说过。
当然听说过，
yeye wanamuita Zu, yuko katika ile eneo.
这可是你杨参谋长的心头肉啊！
交给猎豹，
Anaambia nisikilize, kwani unachokitaka kitu gani?
他们是交易呢。
Anasema acha bana.
一个是他们选择本市，是因为本市从来没有过恶性恐怖势力。
Niache. Anaambia kazi leo lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunakwenda kuifanya, maana hiki si kikosi salama. Kwa hiyo kumbe kazi ambayo iko hapa ni kazi ya kuangalia kwamba wanasaidia vipi, maana tayari kile kitu kimeweza kujulikana kwamba nini kinachokuja kuendelea hapa katika hii sehemu. Leo kuna kikosi fulani ambayo kinaonekana ni kikosi cha watu wabaya kimeweza kuingia katika taifa la China, na lengo la kuingia katika taifa la China kuna biashara ambayo wao wanakuja kuifanya, lakini biashara hii ni biashara ambayo imeweza kuibiwa ndani ya jeshi la serikali. Kitu ambacho kinatakiwa kwenda kuchukuliwa ni kama fulani, ni kitu fulani ambacho kama ni volcano. Sasa General anaamanika na kijana wangu, yeye naweza nikampa nembo ya K2, yaani kwamba huyu mtu ni hatari kweli kweli. Huyu mtu atakuwa na uwezo kwenda kuifanya hii kazi bila tatizo lolote lile. Na pia tujaribu kuweza kumwangalia, tumpe nafasi, na bila shaka hii kazi anakwenda kwa sababu ya kuweza kuimaliza. Bwana, kwanza ni kuiradhi, maana hii picha kuna sehemu ambayo sauti zinakata. Ila kama kawaida Perfect DJs nitaipiga babake hivyo hivyo mpaka ieleweke, yani mpaka iombe po. Alafu mambo atakuwa ni matamu. Namba sasa, kwa hiyo tuweze kuangalia. Nasema nisikilize. Huyu bwege ambaye anamuita Wang Bao lazima atakuja na jeshi lake katika ile eneo. Na lengo lake kubwa atakuwa anahitaji kuweza kupata mzigo. Sasa tunatoka pale tunarudi upande wa pili. Huku ndo sehemu husika ambapo leo kuna kazi ambayo inakuja, watu wanakuja kwa sababu ya kuweza kuifanya. Inaonekana kuna gari zinaingia hapa babake, aina ya cruiser. Zinaingia, hizi ni VX zinaingia katika sehemu hapo, hizi gari zimefanana zote. Kuna mtu anashuka katika ile eneo, alafu kuna mbavu moja inamlinda. Asiwe acha tu. Hiki ni kikosi cha Black Wolf, yaani maana yake kwamba ni mbwa mweusi au mbwa mwitu mweusi. Inasadikika wana kamanda wao ambaye wanamuita Liu Fang. Kamanda huyu ni akili zake inasadikika ni mbovu kufuru. Basi kila mmoja anachukua nafasi yake kusubiria amri tu kwamba kuna kazi ambayo inabidi waje kuifanya katika ile eneo. Kwa bila tatizo lolote lile. Hapa leo kuna biashara. Tunakutana na mkala mwana Wang Bao akiwa na kundi lake. Kuna kijana anakuja anavalia mawani, lakini cha ajabu amevaa t-shirt ambayo ukitazama ina alama ya mbwa mwitu. Lakini vile vile katika paji lake la uso nako kuna mbwa mwitu. Kwa bila shaka huyu mtu mimi niko na wasiwasi naye, bila shaka kuna kitu ambacho anaweza akawa nacho hiyo, si bure. Haya. Kavaa miwani fulani ambayo ukitazama unaichukua kama ni miwani ya kawaida. Lakini kumbe si miwani ya kawaida. Ni miwani ambayo inaonekana inatoa taarifa hapa na kuweza kupeleka sehemu husika. Anasema kuna Wang Bao, na inaonekana kuna watu wengi wameweza kusanya, wanasema ni makamanda. Wote ambao walikuwa wameweza kusanywa ni makamanda ambao kazi yao kubwa. Hawa walikuwa ni makamanda wengine kutoka ndani ya jeshi la Marekani, wengine kutoka ndani ya jeshi la Afrika.
白老，
Lakini wote wameamua kuweza kuungana na Wang Bao kwa sababu wanahitaji kuweza kupata kile ambacho anachokitaka Wang Bao.
下调收到，对方的狙击手所在位完毕。
Kwa hiyo amri inatoka upande wa pili kwamba kuna kitu ambacho inabidi kiweze kufanyika. Ambia sawa, haina shida.
他的狙击位置就在这栋楼上。
Kwa hiyo kila mmoja inabidi aweze kujigawa. Haka akasema kwa nini sisi tusipite katika ile eneo? Kwa nini tusiende huko sisi? Wanataka kwenda sehemu fulani hivi. Kwanza ilibidi aweze kuangalia. Alihisi tayari kuna watu walishapita katika ile eneo. Maanake kuna watu walishaingia hapa ndani. Sasa kwa nini na sisi tusiende katika sehemu?
就在森林。
Lakini inabidi umakini wa hali ya juu. Ni kikosi cha Black Wolf. Hiki ni kikosi cha makomando babake.
请接受无人机
Anasema tayari maelezo yameanza kuingia.
专属云时啊。
Kwa hiyo inaonekana tayari vijana wameanza kufanya kazi. Hebu kila mmoja aweze kuwa busy. Atazame nini kinachokuja kuendelea. Haya.
无人机专属成功。
Anaambia kutoka ndani ya 15 5, nafikiri kila kitu kipo sawa. Anasema ni hivyo. Haya, moto huu hapa wameweza kutuma drones. Haya ni zile drone. Bila shaka drone inaendelea kuweza kuangalia huku na huko kwamba mazingira ya hilo tukio linapohitajika kwenda kutokea ni mazingira ya aina gani, nini na nini kipo katika ile sehemu, kwa sababu malengo ni kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa bora, lakini si bora kitu. Hii hapa ya ukweli kabisa wanaita Blade Attacking. Ikiwa ni episode ya kwanza kabisa tunakwenda kuianza. Na sauti ya pesa mwenye sura ya kifalme unaniita Perfect DJ's Face of the King 0673114323 na nicheke wani. Ikiwa ni sauti ya pesa kama kawaida, tunazidi kusonga mbele na mambo yanazidi kuwa ni murwa. Hapa kuna watu wawili wanaonekana wanaingia ndani ya hili jengo, na wao hawakuambiwa kwamba waweze kuingia hapa ndani. Manake inaonekana askari hao wawili baada ya kuweza kuona zile alama za kama kuna watu ambao wameweza kuingia hapa, waliamini humu ndani nako kutakuwa na mtu. Kwa hiyo bila shaka wao pia wanahitaji kuingia hapa. Na sikizi ndugu yangu, inabidi uweze kuwa makini kwa sababu hatuwezi jua nini ambacho kiko ndani. Anasema basi mimi nitakuwa nakwenda mbele, lakini inabidi mmoja wetu awe anamlinda mwenzake.
哎呀，愣着干嘛呢？你要
Upande anasema wewe vipi, biashara inakwenda kufanyika?
付钱吗？
Anasema kuna tatizo, mzigo nimeweza kuleta. Kabidi aweze koki. Alafu nahisi kabisa kwamba ubwege umeweza kunisaliti mimi.
是，
Watu ambao waliweza kuja nao bila shaka hao watu kutakuwa na watu ambao sio wazuri.
说话说的不错呀，
Huyu mtu kama anamjia ambaye nisikilize.
我是卧底。
Usijifikirie kwamba wewe unaweza ukashinda. Nani msaliti? Anasema huyu hapa.
哎，胖哥，
Alicheka kizamani, sikilize bwege.
你
Huyu mimi ni partner wetu huyu.
算什么呀？
Anakuaje si huyu ni msaliti?
什么胖哥？
Blaza.
哎我
Anaweza kuwa ni msaliti kweli huyu. Tunabidi tuweze kuwasikiliza hawa watu. Ni kweli huyu mtu ni msaliti kwa sababu amevaa miwani ambayo inatoa taarifa hapa na kuweza kupeleka sehemu nyingine. Ambaye nisikilize.
你当过兵，
Huyu mimi nahisi kuna sehemu ambayo nishai kuweza kukutana naye. Ni kweli taarifa zote zipo hapa. Sasa kamanda, nini kinachotokea? Ambaye hapana, mwache huyu.
当过兵，
Na muamini nini ambacho anachokifanya. Ambaye nisikilize.
总兵，
Huyu mtu mimi nahisi kabisa kwamba ni msaliti huyu. Ni askari. Vijana wanapotaka kwenda, ambaye nisikilize, mwache kamanda.
四块肉，
Mwache kamanda yule, yeye mwenyewe anajua nini cha kuweza kufanya.
相信你。
Taarifa akapeleka upande wa pili, jamani, Liu Feng yuko katika matatizo. Kumbe yule aliamua kuweza huyu alijichanganya katika kundi la maadui, yeye ni Liu Feng. Na inasadikika Liu Feng ndio kama ndio kiongozi wa kundi la kundi la Special Black Wolf, ambao nalo linaonekana limeweza kujumuika katika hii mission. Hawa hapa. Wakati mmoja ameweza kuweka yeye ni sniper, mwingine ilibidi aweze kumlinda mwenzake.
是吧？报告你那边情况，完毕。
Okay, kila mmoja yuko katika sehemu yake, anasema ya kila mtu yuko katika sehemu yake.
注意，胖虎不是威胁。
Basi hakikisheni kwamba hakuna kosa ambalo linakwenda kufanyika. Anasema hakuna wasiwasi maaze. Wakaseka mweka Liu Feng, yule mkali ambaye anamuita Wang Bao katika target. Inaonekana Liu Feng naye ameweza kuweka katika target. Baba, hii ni wanasema ni 2 in 1. Hapa kuna mtu ameweza kumweka katika target mwenzake. Ambaye nisikilize vizuri wewe Wang Bao.
原来你
Mwache kwanza huyo. Anasema bosi, kumbe ni kweli ni msaliti.
不知道。
Ambaye nilikwambia mimi kwamba huyu ni msaliti.
可惜你不是无名之辈。
Anasema hata kama umekuja kushtuka tayari mchezo ulishaungua.
所以，
Hao ni vijana tu ambao usifikiri kwamba utakuwa na uwezo wa kuweza kushinda hii game.
诡秘的传
Ni kweli mimi tulishaweza kukutana ndani ya Vietnam. Kama unakumbuka wewe na wasi wako mlikuwa mnafanya kazi ya kuweza kuua watu. Na miongoni mwa watu ambao walikuja na kuweza kusambaratisha kikosi chako kwa mara ya kwanza nilikuwa ni mimi hapa.
曾经是中从战，
Kwa hiyo usifikiri kwamba utakuwa tayari umeweza kumaliza zoezi lako. Mara ya pili tulikuwa tumeweza kukutana ndani ya Colombia, na mimi na wewe pia tuliweza kupambana. Kuna mengi ulikuwa umeweza kuyafanya ya kijinga, wewe mpumbavu. Kwa hiyo Liu Feng anathibitisha kwamba ni kweli alishakutana na Wang Bao. Tena si zaidi ya mara moja.
出什么？
Walishakutana zaidi ya mara mbili.
可是他为了什么？
Sasa nini ambacho nachotaka kunifanya baada ya mimi kuweza kukwambia hiyo issue?
没说错吧？
Kwa sababu kama matatizo tayari ulishaweza kuyasababisha. Kama nakumbuka ulishawahi kuweza kuua baadhi ya watu. Tena ni watu ambao inaonekana walikuwa ni viongozi wako. Baada ya kuweza kupewa pesa, unakumbuka?
According to the Hague Convention, I will give you a judgment
Anasema nahitaji kwenda ndani ya sehemu kubwa kwa sababu nahitaji kuweza kutoa hukumu.
of make weapon in Eastern Europe.
Kwa sababu ulichokifanya umeweza kuuza silaha ndani ya Hispaniola.
Cement.
Kwa hiyo lazima twende kwa sababu ya kuweza kukuhukumu. Kwa hiyo liliagizwa jeshi, kuna mtu aweza kwenda kumkamata ambaye nisikilize, mimi siwezi nikafika sehemu yote ile. Ghafla akapigwa kisu huyu mtu. Yaani huyu jaji akapigwa kisu. Anaambia sasa watu wakafunga breki kama hivi. Kwa hiyo tayari kuna kundi ambalo yani kuna wanajeshi tayari walishakuwa wasaliti. Huyu anakuja kuweza kuishuhudia issue. Maskini aliamua kuweza kusambaratisha baadhi ya watu wake ili mradi tu ziweze kubaki gari za watu wao, na moja kwa moja kuna kitu ambacho wao walikuwa wameweza kukipointi. Hii ndio taarifa ambayo leo Liu Feng anajaribu kuweza kumwambia haya yote jinsi ilivyokuwa.
我
Unakumbuka?
在特种部队的时候，
Haya yote tayari ulishaweza kuyafanya wewe bwege.
我为了教材，
Na leo unakuja ndani ya nchi yetu tena unahitaji kuweza kuchukua hii nuclear.
为了头号，是结论是什么？
Anasema hiyo ni gesi ambayo kama nitaipata na kama tutaishuti manake kila kitu kinakwenda kuharibika.
星星
Anaambia na mimi siko tayari kuweza kuiacha gesi ambayo inahitajika ndani ya maabara uweze kuchukua mjinga kama wewe.
汉
Hata kama ukija na shilingi ngapi, mimi siko tayari kuweza kukuacha unachukua. Kwa sababu tayari kila kitu kimeweza, mimi nilishaweza kuweka ndani ya setup. Na kila kitu ambacho nataka kuweza kukifanya hapa tayari kiko ndani ya mpango. Kwa hiyo msifikire kabisa kwamba nyote kunaweka chini ya ulinzi basi mtakuwa mmeweza kumaliza kila kitu. Huo utakuwa ni uongo na uzandiki ambao wengine mko nao. Kwa hiyo ni mara 10 tu uweze kutulia na uweze kufanya kile ambacho mimi ninachokihitaji. Ni bora uweze kujisalimisha, kwa sababu kwa hivyo ambavyo unavyoendelea unahitaji kuweza kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi ukakidhibiti. Manake hii ni kazi ambayo mimi tayari niliamua kuja kuifanya kwa muda mrefu. Ni mkanda mwanamwita Liu Feng. Yeye anaendelea kuweza kuzungumza na Wang Bao. Anajaribu kuweza kumwambia kwamba mazingira jinsi yalivyo, yeye anataka kuweza kufanya kitu gani katika nchi yake. Anachokihitaji Liu Feng ni kuweza kuitetea nchi yake, lakini si kuweza kuona mapimbi kama kina Wang Bao wanakuja na kuweza kuharibu kila kitu katika hii nchi. Hiko ni kitu ambacho hakitakuja kutokea. Bwana, ni picha ambayo nime katika kuidownload au katika nini, jinsi ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo inabidi nitembee nao muda mwingine, wao sauti imekata, lakini kutokana kuna subtitle babake na natembea nayo na mtaelewa. Anasema wewe bwege huna mpango. Yaani nyinyi wawili wote mnaonekana, naambia wewe anapotaka kuweza kushuti tukaambia wewe, hebu tulia kwanza. Ambia bosi, naomba uweze kuniacha. Aliweza kuweza kumshuti Liu Feng, alifikiri akampiga risasi ya mguu. Maana yake kwamba Liu Feng hajaja kwa masiala katika ile eneo. Mtazame nini anaanza kuvunja sheria. Huyo hauoni kama atalimisha, anasema yule ni wasema ni kamanda, ni captain. Haya, wekeni chini silaha zenu. Ni captain ambaye wanamuita Liu Feng. Huyo bwege anapotaka kuondoka alipigwa risasi. Na ndiye mtu ambaye anaonekana alikuwa ameweza kubeba blue ambaye atulia.
再等等，
Wangu wanataka kumshuta, ambaye nisikilize.
这么对待
Yaani ukitikisika na kupiga risasi.
我的朋友，
Weka chini silaha zako. Alimwambia nishuti.
把东
Maana unajua kabisa ukinishuti hapa tunakufa wote. Ilibidi waambie watu kwamba waichukue ile begi. Ambia a, mimi sitaki mtu mwingine aje ichukue begi, nataka wewe uje uichukue hii begi.
我气我
是危险的地方。
Nini ambacho unafikiri unaweza ukanifanya?
找你看，
Anasema kukizingua na ipige risasi. Maana yake ikipiga risasi, ha, ikitoka hii hewa hapa maana yake wanakufa wote.
东西就是你知道这里边是人，就算是我对你的投名状。
Sasa nini kinachokwenda kutokea? Alitoa ishara kwa yule sniper wake.
你就我的头，
Anaambia nisikilize, mimi nina akili sana yani. Yaani nilijua tu kabisa kwamba mtanifanyia ujinga kama huu, ndio maana nikaamua kuweza kuweka watu wangu nami pia.
继续往下看，
Anasema tayari hii game inataka kuweza kuharibika.
此马收到。
Basi anaambiwa kamanda, sasa kila kitu kipo sawa, anasema ya. Haya, hamisha eneo. Kamanda anakaa vizuri, tambua alikuwa kwa wawili, alikuwa yuko na mwenzake. Lakini anaporudi nyuma ghafla hamuoni mwenzake. Anapotazama mwenzake hayupo katika ile eneo. Ilibidi aanze kumtafuta mwenzake sasa. Maana anajiuliza mwenzake yuko wapi. Yeye ni sniper. Alihisi kuna mtu hapa. Alihisi kuna mtu katika hili eneo. Sasa lazima naye pia aweze kucheza dili na wapumbavu. Hawezi kuwa mjinga eh.
Now.
Upande wa pili yule jamaa anasema kila kitu kipo sawa. Sasa mcheki kamanda wa Kichina. Ndio maana hii picha babake waga ni ikubali miaka 100. Mcheki huyu kamanda wa Kichina. Kamuona sniper wa Kirusi yuko hapa. Lakini anachotaka kukifanya yeye si kitu kingine. Kwa sababu anajua hapa tayari huyu bwege anataka kuweza kunichezea mchezo. Kwa hiyo naye pia hayuko tayari kuweza kuchezea mchezo. Ikabidi aweze kuweka pembeni kile wanasema bunduki na kila kitu. Kamanda kama kamanda inapofikia hatua ya kutumia kisu, inabidi uwe ni mtu ambaye inabidi uweze kuitumia kisu kinavyostahiki. Unahisi nini ambacho anachokwenda kufanya huyu mkali? Anataka kuweza kumuua yule sniper wa Kirusi ili kuweza kumuokoa Liu Feng. Je, kazi itakuwaje? Nini kinachokuja kutokea? Wakati Black Wolf nao wanaonekana wakiwa wanaingia ndani. Nini kinachokuja kufuata? Basi tunaimaliza episode nzuri, episode ya kwanza. Bwana, tukutane katika episode ya pili. Haya, kujua nini kinachokuja kufuata katika hii hapa ya ukweli kabisa. Wanaita Blade Silencer 0673114323 na nicheki wani na mambo anazidi kuwa ni hivi, mambo anazidi kuwa ni hatari. Kama kawaida, kama kawas, kama dawas. Hii ni sauti ya pesa mwenye sura ya kifalme. Wananiita Perfect DJ. Nazidi kusonga mbele, nazidi kusababisha, nazidi kulisongesha na mambo anazidi kuwa ni hivi, mambo anazidi kuwa ni murwa zaidi. Sina la zaidi. Tukutane katika nafasi inayofuata. Hii hapo wanaita Blade Silencer. Wanasema ni Blade Attack. Sina la zaidi. Ciao.
不必感到无助或者孤单，忘掉那些恐惧以及不安。我背如山，为你而战。我的战场，看风起云涌，变幻不落的太阳，光芒万丈，我的信仰和力量，永远都不会遗忘未知的方向。为了正义，选择守望。正义希望抗击黑暗，所谓强大，就是守护平凡。不必感到无助或者孤单，忘掉那些恐惧以及不安。我背如山，为你而战。我的战场，看风起云涌，变幻不落的有的善良值得正义去保卫，荣誉的时刻提醒着我英勇无畏，成为带去希望的那一缕光辉，降临带。